Makampuni ya tumbaku mkoani Tabora yametakiwa kuhakikisha yanatoa elimu kwa wakulima wa zao hilo kutowatumikisha watoto katika shughuli za kilimo hicho. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishwaji wa watoto, katibu tarafa wa Urambo Majura Lusato amesema watakaobainika kuwatumikisha watoto watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Makampuni yanayojishughulisha na zao la tumbaku ikiwemo Alliance One, Mkwawa na Japan Tobacco International JTI yaendelee kupinga utumikishwaji wa mtoto katika kushiriki uzalishaji wa tumbaku na pia yaendelee kutoa elimu kwa wakulima kupitia miradi yao mbalimbali. Niwaambie tu kwamba wazungu wao wako makini, wanatuma watu wao huku kuja kufuatilia kama tunatumikisha watoto katika mashamba ya tumbaku. Watakapogundua kwamba zoezi hilo linafanyika, watakapogundua watoto wetu wanahusishwa kwenye uzalishaji wa tumbaku, wanakataa kununua tumbaku. Sasa angalieni hasara ambayo tunaweza tukaingia kama hatutakuwa makini katika kuhakikisha watoto wetu hawatumikishwi kwenye kazi zinazohusu uzalishaji wa tumbaku. Napenda kutumia fursa hii pamoja na kutoa elimu juu ya jambo hili kutoa onyo kwa wazazi, walezi na familia na jamii yote kwa ujumla wanaoshiriki katika kuvunja sheria husika waache mara moja. Wako baadhi ya Watanzania, wako baadhi ya wenzetu wanaajiri watoto wadogo kufanya kazi za majumbani. Mtoto amemaliza darasa la 7 anapewa kazi ya kufanya majumbani na kulipwa mshahara. Mtoto aliyemaliza darasa la 7 wa leo anakuwa na umri chini ya miaka 15. Kwa hiyo huyo ni mtoto. Sasa operation ikifanyika ukakutwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu walioajiri watoto wadogo, utakamatwa na kesi yako ni kubwa kuliko maelezo, maana sheria imetoa miongozo ya kuzuia jambo hilo.
Meneja mradi wa Prosper Reset Fredrick Malaso amesema jamii inapaswa kuweka nguvu ya pamoja katika mapambano dhidi ya utumikishwaji wa watoto ili kuokoa jamii ya Watanzania.
Nitoe wito kwa jamii kwamba tuendelee kuweka nguvu ya mapambano ya kupinga vitendo vyote vya unyanyasaji na utumikishaji wa mtoto kuanzia ngazi ya familia na katika maeneo yetu ya kazi. Na kwa ujumla tunatoa sana shukurani kwa wenye makampuni ya tumbaku ambayo mpaka sasa yameendelea kuwa na juhudi kubwa katika kutatua changamoto mbalimbali. Mojawapo ni kupitia mradi wa Prosper, lakini kama ambavyo mgeni rasmi mwenyewe umeshuhudia ulipopita kwenye mabanda ya kampuni ya Mkwawa, umesikia maelezo mazuri kuhusiana na juhudi zinazofanywa na kampuni. Vile vile Alliance One wanaweka nguvu kuhakikisha wanaelimisha jamii. Vile vile JTI wanaweka nguvu katika kuanzisha shughuli mbalimbali ili kuiokoa jamii ya Watanzania.
Akisoma risala ya watoto kwa niaba ya watoto wenzake, Stella Geoffrey, mwanafunzi kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Mkangwa, amebainisha baadhi ya vitendo vya utumikishwaji wanavyofanyiwa watoto.
Yapo matatizo ambayo yanatukabili sisi watoto. Matatizo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, watoto kutumikishwa katika kazi ngumu na za hatari kama vile kwenye mashamba ya tumbaku, mabaa, nyumba za kulala wageni na kufanya kazi kama watumishi wa ndani. Kazi hizi zina athari mbaya katika ukuaji wetu kimwili, kiakili na kisaikolojia, kwani kutokana na mazingira yake hupelekea watoto wengi wa kike kubakwa na kupata magonjwa ya zinaa, ikiwa ni pamoja na kupata mimba katika umri mdogo. Hivyo huwafanya watoto tushindwe kufikia malengo yetu ya kimaisha tuliyojiwekea, kwani na sisi pia tuna malengo yetu. Mbili, watoto kukosa haki zao za msingi kama vile haki ya kuishi, haki ya kukua, haki ya kulindwa, haki ya kushirikishwa katika mipango ya maendeleo, haki ya kutobaguliwa.
Tatu, kuongezeka kwa vitendo vya ukatili wa kingono ambapo watoto wamekuwa wakilatiliwa na kubakwa, hali inayowasababishia madhara makubwa ya kimwili na kisaikolojia.
Naye mwakilishi wa kampuni ya tumbaku ya Mkwawa, Laurena Safari, amesema tatizo la utumikishwaji wa watoto halipo kwenye ajira tu, bali linaanzia katika familia.
Na tunawaambia wakulima ambao wako chini ya taasisi, chini ya kampuni ya Mkwawa, wahakikishe mtoto wao wanamlinda. Na tumefanya utafiti mdogo kama kampuni ya Mkwawa. Tatizo kubwa la utumikishaji wa mtoto halipo kwenye ajira tu, kwa maana ya watu kuajiri watoto, lipo katika ngazi ya familia. Watoto wote hawa tunaowaona ni wa familia zetu, ni watoto wetu, na sisi kama wazazi ama mjomba, baba na mama, shangazi, ndio tunaowatumikisha kwa dhana ya kusema kwamba tunaandaa taifa la kesho, lakini tunasahau kwamba mtoto huyu anatakiwa aende shule.
Maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishwaji wa mtoto duniani kwa mkoa wa Tabora yamefanyika kijiji cha Kalemela B wilayani Urambo, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni komesha utumikishwaji wa mtoto.